Naam, moja kwa moja basi kwenye Vijimambo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ningependa tuangazie asubuhi ya leo. Tabia yenyewe ni hii. Kuna wale wazazi ambao wanatumia watoto wao kama gold. Kivipi? Kwa njia nyingine, yani mzazi tu mtu mzima ana heshima za kwake, anaamua kutuma mtoto wake kwenda kufanya ukahaba ndio apate pato la kila siku. Anasema siuende, kuna wanaume wengi huko wako na pesa. Yani unatuma mtoto wako kwa ukahaba ukiona tu, hata kama we labda ulikuwa mmoja, lazima mtoto wako akue. Na umeona madhara yake. Mbona tafadhali, ni heri hata kama tutapatafuta pesa, tuanzishe biashara yoyote ambayo ni nzuri, ambayo si mbaya, haitampotosha, lakini kufika mahali kumtuma kwa ukahaba, no. Kabisa, we ni real, mzazi wake kabisa real. Tabia gani? Kuna visa ambavyo viko kwenye vyombo vya habari, unasikia kwamba mzazi fulani anatuma, kuna binti fulani alikuwa anatoa ushuhuda akisema vile mamake mzazi amelelewa na single mother, mamake mzazi alikuwa anamtuma tu, anamwambia enda, siuende kwa, enda utafute pesa. Anamtuma jioni, enda utafute pesa. Yaani enda tafuta pesa kwa wanaume, kwa ukahaba. Hai? Tabia gani? Ulimwengu waelekea wapi? Kama wewe ni mmoja wao, hiyo ni tabia chwara, achana nayo. La sivyo unaangamiza familia yako ukiona mwenyewe. Mwishowe utasema I wish I knew. Kabla ifikie pale, achana nayo. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale, na kama una hiyo tabia achana nayo. Chini tu ya video kwenye YouTube unatafuta tu Victor Mandala Vijimambo, alafu chini yake una subscribe moja kwa moja, itakuwa vema zaidi. Kusubscribe kuna neno tu subscribe na click, alafu notification bell, alafu make sure umeweka comment, like na share, itakuwa vema zaidi. Kwa wale ambao wanatizama hapa, chini ya video hii kuna neno subscribe, click to your subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then hapo kando kuna alama ya kengele, click to your alama ya kengele, usha subscribe. Kwa hivyo basi Mungu akutende wema, weka comment, share, link, nitakuwa vema zaidi, au sio?